Alhamdulillahi alladhi ilmuhu fima madha wa ma yastaqbilu min as-sirri wa akhfa ilmu wahid wa jami'ul khalaiqi fi ilmihi ka nafsin wahida. Ya mujida al-ashya'a wa khaliqaha wa raziqaha, ya mujida al-ashya'a wa khaliqaha wa raziqaha, ya man anta ma'a kulli shay'in wa la shay'an ma'ak. Abrazta alwujuda min al'adami fakana laka alkidam duna an yakuna qablaka shay'un wala ba'daka ahadun. Ya man khalaqta min ash-shajari al-akhdar nara wa khalaqta min sighari nawati basiqati nakhil. Salli wa sallim wa barik ya mu'izzu ala al-makhsusi bil kauthar wal karamati wal izzi. Lillahi darru man qala subhanaka allahumma ghayra muallimin allamta bil qalami quruna al-ula arsalta bit tawrati Musa murshida wa ibn al-batuli fa'allama al-injila wa fajarta yanbu'a al-bayani Muhammadan fasaqa al-bayana wa nawala tanzila. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wametangulia ndugu zangu fusahau kweli kweli, dhaul gharaidh sharifa, wenye malaka ya kuzungumza, Ustadhi Rashid bin Mshele pamoja na ndugu yangu Imamu Shafi ametuonyesha kwamba yeye ni Shafi'i haka, katupeleka vizuri sana kwa Mungu kama alivyotupeleka kwa Mungu ndugu yetu Ustadhi Rashid kazungumza jambo ambalo ni kubwa kweli kweli, ndo kubwa ya nguzo za dini. Ndo maana Mtume swalla sallam akasema as-salatu imadu din, swala ndiyo nguzo kubwa ya dini, na swala peke yake ndo imekusanya yale malengo ya nguzo zote. Wametufikisha vizuri sana kwa Mungu kama alivyotufikisha kwa Mungu ndugu yangu Imamu na Shafi'i. Lakini kwa sababu lengo sote ni ili tufike kwa Alhaqo Subhanahu wa Ta'ala, tuoneshane njia, basi namuomba Alhaqo Subhanahu wa Ta'ala aniwafikishe kama alivyowafikisha katika kufikisha ukweli wa kufikisha. Anasema Alhaqo Subhanahu wa Ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, la yasgharu qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala yasghar nisa'un wala nisa'un min nisa'in asa an yakuna khairan minhunna. Aya hii tukufu imekusanya akhlaki sharifa, tabia tukufu sana ambazo ndo msingi wa dini. Lau watu wataishi na aya hii, basi itakuwa ni sababu ya kufaulu katika maisha haya ya dunia na maisha ya akhera. Sababu ukitazama ile maana ya Uislamu ni khushu, na khushu ni nini? Tawadhu. Kwa sababu huwezi kuwa na khushu kama wewe una tawadhu. Wewe ukiwa na khushu katika swala, maana yake umeonyesha tadhalluli na iftikari kwa Alhaq Subhanahu wa Ta'ala, umeonyesha ule utumwa wako kwa Rabbul Alamin. Ndio maana Ndio roho ya ibada, kwa sababu muonyesha tadhallul. Na Uislamu taarifu yake ni khushu, tawadhu, kujishusha. Popote unapokaa umuone fulani ni bora kuliko wewe. Huo ndio Uislamu. Kwa sababu aya hii ukitazama sababu nuzul za kushuka aya hii ni kwamba siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika darsa msikitini, akaja mmoja katika maswahaba alikuwa akiitwa Qais bin Thabit. Huyu bwana alikuwa ni mzito wa kusikia. Alivyofika akakuta safu ya mwanzo imeenea, imekamilika, na yeye ni mzito wa kusikia. Akataka akae safu ya mwanzo ili aweze kumsikia vizuri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa katika safu akamtafuta yule mnyonge wa watu ni nani. Alivyomtazama akamuona bwana mmoja, akamwambia tazaza, sogea. Yule bwana hakusogea. Akamwambia tena tazaza, sogea. Yule bwana hakusogea. Alichomjibu akamuuliza, unaitwa nani? Yule bwana akasema mimi fulani. Akamwambia ibni fulana, mtoto wa mwanamke fulani. Akamtaja mwanamke ambaye ana historia ovu kwa watu. Mtume swalla sallam akalisikia hili, na Mtume alikuwa hawezi kunyamaza, amuonei mtu haya katika jambo ambalo ni ovu, haoni haya hata kidogo. Akasema, nani ambaye amesema ibni fulana? Qais bin Thabit akasema, ana ya Rasulullah, mimi mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume swalla sallam akamwambia, undhuru fi majlisina, tazama ya majlisi yetu. Kaisi akatazama, akamwambia umeona nini? Akaambia nimeona watu weusi, watu wekundu na watu weupe. Mtume swalla sallam akamwambia, afdhalukum inda Allahi atqakum, mbora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi ni yule aliyemcha Mungu kwenu nyinyi. Na ucha Mungu msingi wake mkubwa, asasi yake kubwa ni tawadhu. Sababu huwezi kufika kwa Mungu kama huna dhillu wa iftikar. Huwezi kufika kwa Mungu kama uonyeshi kudhalilika na kuhitaji, na ule udhalili wa kwamba wewe unakubali ile iza na takaburi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuwanyenyekea waja wake, ibadi wake. Kwa kama una tawadhu, maana yake una ucha Mungu wewe. Maasiyatun aurathat dhilla wa iftikara khairu min ta'atin aurathat izza wa istikbara. Ndio maana akasema Ibn Athaillah Sakandar kwamba maasi ambayo yanarithisha kudhalilika na kuhitaji ni bora kuliko toa ambayo inarithisha kibri. Sababu lengo la ibada si wewe kuswali, lengo la ibada si wewe kuija au kutoa zaka na sadaka. Lengo la ibada ni adhillu wal iftikar, kudhalilika na kuhitaji, walinkisar na kujivunjavunja. Hata unapomlingania mtu ambaye unayemuona muovu, mlinganie ukiwa unaamini kwamba huenda yeye akawa ni bora kuliko wewe, kwa sababu kitu ambacho kinamfikisha vizuri mtu kwa Mungu ni tawadhu, na tawadhu msingi wake ni adhilu walinkisar, kujivunjavunja. Kwa ndo Mungu anatuambia la yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhu, wasidharau jamaa katika wanaume kuwadharau jamaa wengine, huenda wao wakawa ni bora kuliko wao. Wala wanawake wasiwadharau wanawake wengine, huenda wao wakawa ni bora kuliko wao. Na pia kuna kisa ambao pia inasemekana ni moja katika sababu za kushuka aya hii, kwamba Sayyidatina Aisha na Hafsa walimuona siku moja Ummi Salama, sababu Ummi Salama historia inatueleza kwamba alikuwa mfupi. Sasa Ummi Salama siku moja alipatwa na matatizo katika mguu wake, akafunga kamba katika mguu wake, lakini sehemu katika ile kamba ikawa inaning'inia nyuma yake. Hafsa na Aisha, kama unavyojua vitimbi vya wanawake kwa wake wenza, na wao wanajiona bora, sababu Hafsa mtoto wa sahaba mkubwa, sahabiyun jalil.
Ummi Salama anatembea na hali ya kuwa kamba inaning'inia nyuma yake, akasema tamshi wala hadhailun kadhailil kalbi, kwamba anatembea na hali ya kuwa anamkia kama mkia wa mbwa. Ndio Mtume swalla sallam akasema la yaskharu qaumun min qaumi, wasidharau jamaa wanaume kuwadharau jamaa wengine, huenda wao wakawa ni bora kuliko wao, na wala wasidharau wanawake kuwadharau wengine, huenda wao wakawa ni bora kuliko wao. Kaambia ittaqillah, muogopeni Mwenyezi Mungu, muogope Mwenyezi Mungu ya Aisha, muogope Mwenyezi Mungu ya Hafsa. Kwa sababu gani? Ucha Mungu ni atawadhu. Bila tawadhu hatuwezi kufika vizuri kwa Mungu. Na hata Mtume swalla sallam ndo mkamilifu wetu kitabia, mkamilifu wetu kiumbile, lakini tabia ndiyo ambayo inapamba umbile lake. Sababu lao angekuwa mzuri wa umbile, lakini tabia yako ikiwa mbovu hauna maana wewe. Na ndio maana hata Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala hakumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kitu kingine isipokuwa amemsifu kwa tabia. Innaka la'ala khuluqin adhim, shubiha tamakunuhu bitamakuni man ala dhidaba yusarrifu kaifa shaa, isti'aratun tasrihiyan tabaiyya, kwamba kumefananishwa kule kutamaka ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ala alhuda wal akhlaqi sharifa, juu ya uongofu na tabia tukufu, katamakuni man ala dabati, kama vile kutamaka ni kwa yule ambaye yuko juu ya mnyama, yusarifu kaifa shaa, anamtumia kama anavyotaka. Au tukienda ala kwa maana istila, maana yake ya kihakika, kuacha maana ya kimajazi, maana yake zile zinazoitwa tabia tukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam amezivuka. Faka nabiyina fi khalqi wa fi khuluqi wa lam yudanuhu fi ilmi wala karam. Ndio yule mmoja akasema anta tirta bil yutumi fi ila haddi kamali, pamoja na uyatima wewe, pamoja na infirad, kwa sababu yatima ameitwa yatima kwa sababu ni munfarida, hana wa kumtazama, hana wa kumkagua kagua na kumuongoza katika tabia zake, ndio maana akaitwa yatima. Kwa pamoja na upweke, lakini wewe umekuwa katika mwisho kabisa wa tabia, umevuka ile hadi kamali ya tabia tukufu. Sasa Mtume alikuwa ni mutawadhu, na alikuwa akiona mtu anapoleta kibri, sababu tawadhu kinyume chake ni kibri, kujiona wewe ni bora kuliko watu wengine. Na kibri ndicho ambacho kilimwangamiza Ibilisi. Wenyewe wanazuoni wanasema maneno matatu yaliangamiza na yataendelea kuangamiza: ana, mimi, indi, li. Ndo akasema ana ilimwangamiza Ibilisi pale aliposema ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko yeye, sababu umeniumba kwa moto, umemuumba kwa udongo, wakati udongo una umuhimu wake ambao haupo kwenye moto, na moto pia una umuhimu wake ambao haupo kwenye udongo. Sasa vipi unasema kwamba wewe ni bora kuliko fulani wakati imetofautiana katika muhimma? Vipi? Kila mmoja ana umuhimu ambao haupo kwa mwingine. Kwa akasema ana khairu minhu, ikamwangamiza. Kama wanavyosema wengine, sisi ni bora kuliko kabila fulani. Haya maneno aliangamiza. Sisi ukoo fulani ni bora kuliko fulani. Na maneno mengine na lingine ambayo aliangamiza, Hindi ilimwangamiza Karun, innama utitu ala ilmi indi. Mungu kampa neema nyingi, akaziona sababu katika neema. Sababu neema katika kitu ambacho kinaangamiza sana ni kupewa neema. Ndio maana kule Ibn Athaillah Isakandari akasema alfaqatu ayadul muridin, kule kupewa mitihani, Mungu kukuona katika mali, kukupa ufukara, Mungu kukuona katika afya yako, kukupa maradhi, Mungu kukuona pia hata katika ibada, sababu ukijiona una istikama huenda ikakupa uju. Kwa kuna wakati kuteleza ndiko kufika, kwa sababu unatengenezewa kitu kinachoitwa atadhallul, adhillu waliftikar, kudhalilika na kuhitaji, adhillu walinkisar, ambako ndo kufika vizuri kwa Mungu. Huwezi kufika kwa Mungu kama una tawadhu. Huwezi kufika kwa Mungu kama wewe unajiona bora kuliko watu wengine. Ndio maana Abu Yazid al-Bastami aliota anamsemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ndoto kwamba vipi nitafika kwako wewe Mwenyezi Mungu? Mungu akamwambia bima laisa fiya, Kwa kile ambacho hakipo kwangu. Akamwambia wama laisa fika ya Rab, ni kipi ambacho hakipo kwako ewe Mola wangu? Akamwambia adhillu walinkisar, kudhalilika na kuhitaji. Sababu kinyume chake ni nini? Mungu ni mutakabir. Alkibriya uridai, katika hadithi al-Qudusi anasema, imepokewa na Mtume, alkibriya uridai wala azamati izari faman nazani wahidan minhuma fakadhaftuhu fi nari wala ubali. Kwamba kibri ni mtandio, ni shuka langu, wala azamati alkibriya, kibri ni kilemba changu na ukubwa ni shuka langu. Hapa tazama kilugha mantikia, kilemba kinavaliwa kichwani, shuka linavaliwa katika mwili. Kwa kinachomfanya Mungu, kuna tashabuhi hapo, ukizifanya tashbihi, ukizileta utapata maana. Huwezi kufunga kilemba kichwani na hali ya kuwa chini upo uchi, si ndivyo? Upo mtupu, si ndivyo? Kwa sasa vipi unakuwa na kiburi wakati huna adhama? Kwa kinachomfanya Mungu astahiki kuwa na kiburi ni adhama, yafalu ma yashau fima shaa lima shaa, anafanya analolitaka kwa anayemtaka wakati wowote anaoutaka. Nani katika mwanadamu ana sifa hii? Hakuna. Hata uwe na neema, tajiri mwenye mali, yeye kila siku anaishi na hofu, anaishi na hofu mbili, aidha kumfutu neema iondoke, au yeye ndo aifutu neema iache kwa kufa. Sasa lima tatakabar, vipi unakuwa na kiburi? Vipi unakuwa na kiburi wewe ambaye umepita katika njia ya mkojo mara mbili? Vipi? Ndo anasema Imam Ali katika Nahjul Burda, miskinu ndo bwana Adam. Ni umaskini ulioje kwa mwanadamu, kimetangulizwa kile ambacho ni haki yake kucheleweshwa. Kwa nini? Kuonyesha ahamu dhikra. Ni muhimu sana kukumbuka. Ni maskini mwanadamu, tulimuhu baka maktumu la ajal, kwanza muda wake umefichwa. Mahfudhu laila, mahfudhu la amal wa maknunu laila, amali zake zimehifadhiwa, akitenda dogo au kubwa limehifadhiwa, na pia hajui ataumwa na nini. Alafu tuhulimuhu baka, tuhulimuhu baka, mdudu mdogo tu anampa maumivu. Wataktuluhu sharqa, akipaliwa anakufa. Watuntinuhu al-arqa, jasho tu linamfanya anuke. Hatusemi hivyo vingine unapovitoa chooni. Lima tatakabar, vipi unakuwa na kibri? Ko kibri ndicho ambacho kiliangamiza, ambao kinyume chake ni atawadhu. Ili uweze kufika vizuri kwa Mungu ni uwe na tawadhu. Mtume anatufundisha tawadhu mpaka anasema man qala ana khairu min Yunus bin Matta faqad kadhab. Kabla hajaambiwa kwamba yeye ni mtu aina gani, kwamba yule ambaye anasema kwamba mimi ni bora kuliko Yunus bin Matta amesema uongo. Mtume amekuja kusema ana sayyidu waladi Adam, baada ya kuwa tayari ameshaambiwa kwamba bwana wewe ni bora. Lakini pamoja na kuambiwa yote hayo, alikuwa akisimama akifanya ibada mpaka miguu inavimba. Ndio Mungu kule akamwambia Twaha, manake twa al-ardha bikadamaika ma, anakanyaga ardhi na aliyakuwa anaupumzisha mguu mwingine kwa kusimama sana, mguu mmoja umechoka na akamwambia twa al-ardha bikadamaika ma, ikanyaga ardhi kwa miguu yako yote. Ma anzalna alaika alqur'ana litashqa, hatukuiteremsha Qur'ani ili upate tabu. Fanya takfifi ya Rasulullah, fanya takfifi. Na ndio utaona itabu zote zilizokuja katika Qur'ani, si kwamba mtume analaumiwa kwamba amekosea. Ni kwa sababu anajikalifisha zaidi ya vile alivyomkalifisha Mwenyezi Mungu. Anaikalifisha nafsi yake zaidi ya alivyokalifisha. Wewe ni mfikishaji tu, mbona unajitesa nafsi? Wewe ni mfikishaji tu, usiwe na pupa. Wewe ni mfikishaji. Kwa anasimama mpaka miguu inavimba. Dhalamtu sunnata man ahya dhalama ila anishtakati qadamahu min waram, mpaka miguu ilikuwa inavimba. Tawadhu. Mtume swalla sallam anatufundisha tawadhu. Mpaka siku moja yuko katika kikao, akaja mmoja katika maswahaba, yuko kikao pamoja na maswahaba, akaja mmoja katika maswahaba ambaye ni fukara, akakaa karibu na mtu tajiri. Yule tajiri akainuka, Mtume pale pale akamwambia, Akhashita antasluba ghina, hivi unaogopa ataubokora wa utajiri wako atauchukua, au yadhuruka fakuru, au takudhuru wewe ufukara wake? So dini kwa dini na atawadhu, na tawadhu ndo kalbi salim, na uwezi kuipata kalbi salim isipokuwa katika majalisi dhikri, kama alivyosema Imamu na Shafi'i. Kwa vikao hivi ni vikao muhimu sana, kwa sababu vinatuonesha ni namna gani ya kufika kwa Mungu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa maneno yake ya mwisho anatuambia, idha marartum bi riyadhil jannati farta'u wa ma riyadhul jannati ya Rasulallah wa hilaqu dhikri. Ndugu zetu wa Kadiria, tunaomba kaswida ya kumkaribisha Sheikh Waziri, tumkabidhi uwanja.
اللهم صل وسلم على